Kwa hiyo tukalazimika kumtafuta meneja wa uwanja ili aje awashawishi wale viongozi wa Simba walioko ndani, mmojawapo atoke nje ili tumueleze kwa nini tuko pale. Wale viongozi wakagoma pia kumsikiliza meneja wa uwanja. Nakumbuka ndani ya uwanja pia kulikuwa na mameneja wawili wasaidizi. Tukawapigia simu kwamba wawazungumze na viongozi wa Simba watoke nje wasikilize hoja iliyopo ili kurescue ile situation ya wale vijana ambao wamekuwa withhold ndani ya ukumbi. Kwa hivyo wale pia wakawazuia, wale makomando wa Simba wakawazuia hao mameneja wasaidizi wa uwanja. Kwa hiyo jitihada za meneja zikagonga ukuta na jitihada zangu zikagonga ukuta. Sisi hatukuingia ndani ya uwanja kwa sababu mlango ulifungwa na hatukulazimisha ufunguliwe. Tungeweza kutumia nguvu, lakini tuliona si busara kwa sababu timu ya Simba ilikuwa inafanya mazoezi na ni mazoezi ya kikanuni. Na mimi nilijua kwamba endapo nitaingia ndani ya uwanja wakati timu ya Simba inafanya mazoezi, wangenituhumu kwamba nimeharibu mazoezi yao. Kwa hiyo sikutaka kuingia ndani ya uwanja, badala yake tuliwaacha wamemaliza mazoezi. Walipokamilisha mazoezi yao, na AHMED ALLY kama ni mkweli aseme kama ninachokisema ni cha uongo. Walipokamilisha mazoezi yao, tukamwomba manager achukue extra key, akaenda akafungua mlango wa uani ambao ni mlango wa dharura. Polisi mmoja asiye na uniform akaenda akawatoa wale vijana watatu wa Pamba akawakabidhi kwenye mikono ya jeshi la polisi. Baada ya hapo vijana wale wakachukuliwa kuelekea polisi. Lakini kwa sababu kulikuwa kumeripotiwa uvunjaji wa madirisha ya vioo vya VIP, kwa hiyo polisi wakamkamata komando mmoja wa Simba ambaye alihusika na uvunjaji. Na klipu za huyo kijana akiwa anavunja hayo madirisha ziko hapa, nimeletewa. Kwa hiyo akakamatwa. Katika hatua za ukamataji, tena ukamataji salama tu, kaomba yule kijana, bwana twende ukatueleze kwa nini umefanya hivi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Simba wakataka kumzuia yule kijana asikamatwe, lakini hilo halikuwezekana. Kwa hiyo yule kijana komando wa Simba akakamatwa, wakaenda polisi. Kwa hiyo wale vijana wa Pamba waliokutwa mle uwanjani wameenda polisi na yule kijana akaenda polisi. Nikiwa pale, baada ya jitihada zangu za kuwaomba viongozi wa Simba watoke nje kushindwa, mimi nilimpigia simu Try Again, mwenyekiti wa Simba, hakupokea simu. Nikampigia simu Murtaza Mangungu nikiwaomba tu kwamba zungumza na viongozi wawaachie wale vijana, kwa sababu kitendo cha kuwahold wale vijana na kuwa threaten sio kitendo cha kisheria, kinavunja amani. Badala yake wawakabidhi, kwa sababu polisi tayari wameshafika, wawakabidhi vijana hao kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo Mangungu hakupokea simu. Sasa baadaye, baada ya kuwa vijana hao wamepelekwa polisi, mheshimiwa mwenyekiti wa Simba Try Again akanipigia akiniuliza, nimeona call yako. Nikamwambia tatizo ambalo limetokea na namna tulivyolishughulikia. Yeye akanishauri kwamba anafikiri kwa sababu haya ni mambo ya michezo, wale vijana wa Pamba waliokamatwa na hata yule kijana wa Simba aliyevunja vioo adhaminiwe, tathmini ifanyike, kama kuna uharibifu umetokea, wao klabu ya Simba wanaweza wakareplace uharibifu huo. Kwa hiyo tukakubaliana. Kwa yule kijana akadhaminiwa, yule komando wa Simba, na wale vijana wengine kwa ridhaa ya mwenyekiti Try Again, na wenyewe wakaandika maelezo yao polisi na wakaweza kuachiwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Sasa nimesikitishwa na taarifa ambayo klabu ya Simba kupitia msemaji wake AHMED ALLY ameitoa. Taarifa hiyo inasema hivi: viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja baada ya mazoezi. Mimi sio kiongozi wa Pamba. Kwa hiyo swala hili la viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja mimi siwezi kuhusika nalo na sikuwepo kama nilivyosema. Kwa hiyo swala hili silifahamu, lakini ninaamini ndio msingi wa wao kuwafungia hawa vijana pale juu ya uwanja. Kwa hiyo muda mfupi baadaye, wakati mazoezi yanaendelea, RC aliingia uwanjani na jeshi la polisi. AHMED ALLY atoe clip Inayomwonyesha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akiwa anaingia uwanjani kuangalia